Uhonye na usukwe na wake mshi. Niwamona busoka manga wale wana wacha usukwe na mshi wa mmonya wane uli na makala mubasha umatoya yobe mishinga yose unabasha usukwe na mshi wa Yesu mmonya wane uli na makala mubasha umatoya yobe mishinga yose unabasha usukwe na onja onja ngela uchange obe monya na usukwe na wake mshi ona makala makubasha bube na usukwe na wake mshi wa Yesu mmonya wane uli na makala mubasha umatoya yobe mishinga yose unabasha usukwe na mshi wa Yesu mmonya Yesu uli na makala mubasha umatoya yobe mishinga yose unabasha usukwe na lusuku lushijwe msoshi Yesu ausange wasukwe nao wawachiwe uingila mwikulu anga wawacha bobe bubi mshi wa Yesu Yesu uli na makala mubasha umatoya yobe mishinga yose unabasha usukwe nao mshi wa Yesu mmonya wane uli na makala mubasha umatoya yobe mishinga yose unabasha usukwe nao uwalange byobe byasona byose na usukwe na wake mshi lola mauno mshi ole yabwe uchwe uno usukwe nao mshi wa Yesu mmonya wane uli na makala mubasha umatoya yobe mishinga yose unabasha usukwe nao mshi wa Yesu mmonya Yesu uli na makala mubasha umatoya yobe mishinga yose unabasha usukwe nao lusuku lushitwe msoshi Yesu ausange wasukwe nao wawachiwe uingela mwikulu anga wawacha bobe bubi mshi wa Yesu mmonya Yesu uli na makala mubasha umatoya yobe mishinga yose unabasha usukwe nao mshi wa Yesu mmonya wetu uli na makala mubasha umatoya yobe mishinga yose unabasha usukwe nao Walake byobe byasona byose na usona wake mshi lola uno mshi yole yawe uchwe uno usu wena oyo
Mshi
mshi wa Yesu mmonya Yesu ulina makala mubasha umato ya yobe mishinga yose unakwacha usu wena.
Donatien Ebuela, unamkataa nani na mambo yake yote na unampenda nani na mambo yake yote?
Kataa shetani na mambo yote na mpenda Yesu na mambo yote.
Bwana asifiwe. Vigelegele kwa Bwana.
Donatien Ebuela, kufuatana na imani yako tunakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Vigelegele kwa Bwana. Ana Dunia, unamkataa nani na mambo yake yote na unampenda nani na mambo yake yote?
Namkataa shetani na mambo yake yote na nampenda Yesu na mambo yake yote.
Vigelegele kwa Bwana.
Ana Dunia, kufuatana na imani yako tunakubatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Lotonde Efunga Charles, unamkataa nani na mambo yake yote na unampenda nani na mambo yake yote?
Namkataa shetani na mambo yake yote na ninampenda Mungu na mambo yake yote.
Unamkataa nani na mambo yake yote na unampenda nani na mambo yake yote?
Namkataa shetani na mambo yake yote na ninampenda Mungu na mambo yake yote. Yesu. Oh. Na ninampenda Yesu na mambo yake yote.
Bwana asifiwe.
Lotonde Funga Charles, kufuatana na imani yako tunakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen. Vigelegele kwa Bwana. Bilonja Amos, unamkataa nani na mambo yake yote na unampenda nani na mambo yake yote?
Namkataa shetani na mambo yake yote, na nampenda Yesu na mambo yake.
Haleluya.
Amosi, kufuatana na imani yako tunakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Tuubana makele manga lusuku lutushiyole mwikulu. Imona bushu bwa Yesu Keleshito. Tukimba nyimbo cha makano na maleka peboko.
Haleluya, vigelegele kwa Bwana.
Muubaswakilwa ya manga imonana na babekalo basangilwe. Inachwa mona bachubei. Bayumbe ngangochi bakeleshito bose ba ule mwingi na Yesu Keleshito. Ionge mbochwa osangwe meyo eselemba ya ale na ale. Ya beelwa babekalo. Lusuku lweshia. Haleluya.
Yesu ni wangu nami wake, sikitiko limekwisha. Yesu ni wangu nami wake, ameponya roho yangu, yeye ni mpozi mwema, na kwa Roho Mtakatifu anabatiza watu wake, na kwa Roho Mtakatifu anabatiza watu wake. Jina langu ni mbinguni, Yesu ameliandika, mimi mali ya Mwokozi hata milele na milele. Mimi mali ya Mwokozi hata milele na milele. Na moyoni mwangu sasa ninaimba Mungu Baba, ni furaha kubwa sana, nina rafiki kila saa. Ni furaha kubwa sana, nina rafiki kila saa. Nimeondolewa dhambi, nisitende ovu tena, kwani Yesu aokoa kila wakati na dakika. Kwani Yesu aokoa kila wakati na dakika. Nyimbo za kusifu Mungu zinajaza mbingu zote. Moyo wangu unajibu amina, Mungu asifiwe. Moyo wangu unajibu amina, Mungu asifiwe. Nyimbo za kusifu Mungu zinajaza mbingu zote. Moyo wangu unajibu amina, Mungu asifiwe. Moyo wangu unajibu amina, Mungu asifiwe.
Some andiko, some kitabu cha Warumi ile sura ya 6 na mstari wa 3 hadi ule mstari wa 6. Mfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Mkijua neno hili ya kuwa watu wa kale walisulubishwa Pamoja naye ili mwili wa dhambi ubadilike. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nawaza hapa tulifanya ishara moja ya swali tulilowauliza. Umemkataa nani na mambo yake yote na unampenda nani na mambo yake yote? Kijana wetu mmoja akasema ya kwamba mimi Mungu. Tukapata kigugumizi kidogo. Tukamuuliza tena, akasema ya kwamba namkataa shetani na mambo yake yote, nampenda Yesu na mambo yake yote. Ulimwenguni kuna dini nyingi zinazomkiri Mungu mmoja, lakini wanamkataa Yesu. Na sisi kama vile Wakristo, imani yetu iko katika Kristo aliyetufia wapi?
Msalabani.
Msalabani. Na alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Akafa. Na wakati sisi tunapounganisha maisha yetu ndani ya Yesu Kristo, tunakubali Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zangu. Akazikwa, akaenda kuzika dhambi zangu. Na sasa nimefufuka katika upya wa uzima. Sio ule tena wa kutawaliwa na nini? Na dhambi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hili tunalofanya hapa ni ishara ya lile lililotendeka ndani ya mioyo yenu. Yule Yesu mliomwamini, leo mnakuja kufanya ibada ya ukiri kwa wazi. Mnajulisha viumbe ya kwamba mimi nakuwa wa Yesu, maisha yangu yote inakuwa ndani ya Yesu. Maisha yangu yote imekuwa ndani ya Yesu. Na kusudi la Yesu kuja hapo ulimwenguni ni kuja kutuokoa sisi. Kwa hiyo leo mnatangazia viumbe. Viumbe vinavyoonekana kwa mwili au kwa macho na viumbe vya